Naitwa Dimateo Zayan, ni mratibu wa taasisi hii Kukae Moto Culture Center. Tunafanya mambo mengi mengi sana ambayo kimsingi tunadili katika engo ya sanaa na utamaduni. Tuna package ya watu wa muziki wa reggae, watu wa black dance, tuna package ya watu wa ngoma, sarakasi, lakini pia tumejikita mpaka mashuleni kwa watoto, tunafanya pia matamasha ya watoto mbalimbali. Ndio.
Labda Kukae Moto leo inaadhimisha jambo gani?
Kukae Moto leo ni kama vile amezaliwa, kumbukizi ya siku yake kuzaliwa leo, na ni siku ambayo pia inaambatana na mwenyekiti wa taasisi ama founder wa taasisi hii Bwana Albert Shem Manila, ambaye kimsingi yeye ni Mtanzania mwenzetu lakini anaishi German, ndo supporter mkubwa wa taasisi hii, ndo founder.
Kukae Moto zinajishughulisha na nini sana? Ndani yake kuna nini? Na iko wapi pia?
Yeah, Kukae Moto Tanzania ipo, ina branch pia mikoani, lakini kitaifa pia tuna branch mataifa matatu. Tuna branch nchi ya Malawi, German na taifa la Marekani pia.
Ndani yake Kukae Moto kuna vikundi gani, inajihusisha na nini? Na BASATA na serikali Tanzania pia support ikoje kwa ujumla?
Yes, Kukae Moto kama nilivyokuambia before, tuna deal na package ya vitu vingi. Yaani ukizungumza Kukae Moto ni dude kubwa ambalo lina vitu vingi. Tuna wasanii wa reggae, tuna watu wa black dance ambapo mwaka jana pia tulichukua tuzo, tulishinda tuzo za TMA, kundi bora la dancers. Pia tuna watu wa ngoma wanafanya vizuri na yes, kwa kifupi ndio hivyo.
Kuna lolote bana? Hapo? Lolote? Okay, wito wako sasa kwa Watanzania na jamii kwa ujumla.
Wito wangu kwanza, ningependa kuiomba serikali yetu ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi ambao katika sekta ya ama tasnia ya sanaa na burudani ni kwamba watuone, kwa sababu tunajitahidi kupush kwa nguvu zetu wenyewe. Sometimes sisi kama Kukae Moto tuna uhitaji wa kuwa na sponsors, tunawatafuta kwa hali na mali pia waje na kukaa na sisi tufanye kazi kwa pamoja kupush vijana wa black dance, vijana wa reggae, watu wa singeli, watu wa ngoma. Kwa hiyo ni kama tunaisaidia taasisi ya sanaa na utamaduni Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kupitia serikali yetu pendwa, watuone pia watushike mkono tufike pamoja.
Yaani nyinyi malengo yenu, yaani malengo yenu mpaka muone kwamba mmefanikiwa ni kufikia wapi zaidi?
Yeah, of course, ni swali zuri sana lakini sisi lengo letu kubwa ni kuona kwamba kila Mtanzania mwenye kipaji, najua at least tukifikia 90% ya kuwashika na kuwainua, kama tuna B-Boy Gaga ni mtu wa break dance anabaka pia watu wake, wakifika kwenye levels ya mashindano makubwa, kwa mfano labda hata nje ya taifa letu Tanzania, huko Europe na sehemu zingine pia, tukiwashika pia watu wa ngoma, watu wa muziki wa asili, watu wa reggae, watu wa nini, yani sisi tutafurahi endapo tukiona wa vijana wetu wa Kitanzania wakifika levels za mbali zaidi, ndio tutafurahi zaidi.
Kwa mikakati yenu imekaaje ili mradi kufikia hiyo lengo? Mikakati mmejipangaje?
Yes, ni kwamba mikakati ambayo tunajipanga nayo ni kwamba kwanza lazima wafahamu mambo kama haya yanahitaji sometimes yanahitaji uwe na budget, najua kuendesha mambo kama haya. Sasa kupitia nafasi hii pia ningependa kuiomba tena serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunaomba yani, najua tunaomba mikopo hizi, lakini pia hata bajeti kutoka serikalini ambayo imetengwa maalum kwenye Wizara ya Sanaa na Utamaduni. Sisi pia Kukae Moto tuna haki pia ya kuonwa na kupewa hizo pesa kwa ajili ya kusaidia na kupushi vijana wa Kitanzania.
Tumeona serikali imeweza kutoa baadhi ya mifuko kwa wasanii. Je, kama nyinyi mmeweza kuapply kitu kama hicho?
Of course tuliona na ni taarifa nzuri sana kama kwa sisi vijana ambao tunafanya shughuli za sanaa na utamaduni, na tumeshaanza process za kuanza kujaza fomu kuomba hiyo mikopo. Ndio.
Wiki iliyopita tuzo za Tanzania zilizinduliwa na mwaka jana mlipata.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu mmejipangaje?
Mwaka huu yani nikiangalia vijana wangu kwanza, yani wanamzuka, najua yani kwamba yani wanaitaka tena ile tuzo. Najua, kwa hiyo tumejipanga vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia pia tutachukua tena, itakuja hapa nyumbani.
Naitwa Wastara Mponda, ni afisa habari wa Si Mchezo Africa na The Unique Band. Leo tarehe 20 mwezi wa pili ni sikukuu ya Kukae Moto duniani.
Kwa hiyo sisi kama Si Mchezo Afrika ni tuko partnership pamoja na Kukae Moto, kwa sababu Kukae Moto ndio Si Mchezo Afrika na Si Mchezo Afrika ndio Kukae Moto. Hivyo leo hii hapa kikubwa tumekuja kutambulisha bendi yetu mpya ambayo itaitwa The Unique Band, ambayo italelewa na Kukae Moto. Kama mnavyojua, Kukae Moto ni taasisi kubwa sana, ina support vijana, na sisi Si Mchezo Afrika lengo letu kubwa kabisa ni kusaidia vijana ambao wanatokea katika mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo kwa pamoja tumewekeza nguvu zetu kusapoti vijana, na Kukae Moto nayo inatusukuma kwa ajili ya kusaidia vijana.
Wewe kama afisa habari sasa, na unawaambia nini vijana wengine na vijana wanaotamani sasa kuimba, wanawafikiaje nini?
Ya kikubwa naambia vijana kama wana vipaji watumie vipaji vyao kwa ajili ya kujiingizia vipato, kwa sababu wasipotumia vipaji vyao wanaweza wakaingia katika makundi ambayo sio, wanaweza wakavuta madawa kulevya, wanaweza wakaingia kwenye wizi na mambo mengine ambayo hayafai katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa na talanta yako ya kuimba, tunaomba mtufikie sisi Si Mchezo Afrika ama Kukae Moto. Lengo lao kubwa ni kusapoti vijana, na ndio maana wapo kwa ajili ya kusapoti vijana, hivyo waje kuungana na sisi kuongeza nguvu zaidi, na kwa pamoja tutaweza na tutafikia malengo yetu.
Kwa jina naitwa Limnaso, ni mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava kutoka nyanda za juu kusini, Mbeya. Ya tunapenda sana support, vitu vingi vilikuwa vinaishia Dar es Salaam, nyanda za juu kusini vitu vingi havifiki, lakini tunashukuru sana Kukae Moto kutuona watu wa Mbeya na kutualika kwenye events kama hii hapa. Tunaomba na taasisi zingine zisogee nyanda za juu kusini ili kuupushi mziki usogee mbali zaidi.
Wewe unatumia vipi kipaji chako kuwahamasisha watu wenzako wa Mbeya na Tanzania kiujumla?
Natumia, yani mimi kwenye kipaji changu katika mziki wangu najisukuma sana na natumia nguvu ili na watu wengine ambao walio nyuma yangu watamani kufanya kitu kama nachokifanya mimi. Asante.